Na damu yako ni group O,
Yeah, O positive.
O positive. Kilo yako inacheza kwenye ngapi? Uzito.
Kutoka kwenye 94, 94 5 6 mpaka 8. Yaani haijawahi kupungua 95. 94, 94, 94 5 mpaka 9. Sasa hizi na system nyingine nakula chai na kunywa saa 5.
Chai ya asubuhi.
Chakula cha jioni nakula saa 10.
Kwa niaba ya kupunguza uzito au
Sasa unakuta chakula kipo mwilini hakina kazi. Yaani nakula nikisikia njaa. Sio muda umefika, nisikia njaa.
ile dawa ya asali ya kutoa mara tatu tutakuwa huinywi ipasavyo.
Ile si ile kwa kidogo sana. Sasa unaipokea moja chupa moja kwa hiyo karibia robo tatu imeisha kwenye gari.
Imeishia?
Si imwagika?
Imemwagika?
Sasa imwagika kwenye gari. Niko nimetoa kwenye begi. Sasa asubuhi tena nakuta nimetoa mchuzi chini. Ndio chupa
Ilimwagika lini?
ah?
Ilimwagika lini?
Kwa juzi wakati nakuja.
Hmm?
Juzi wakati nakuja.
Juzi.
Eh.
Kwa maana hiyo utumie sasa hivi.
Basi ndio namalizia sasa kidogo tu.
Na hilo baki.
Kama nusu lita limwagika.
Sijakuelewa.
Yaani chupa ya mwisho kumalizia ambayo nilikuwa nakuja nayo Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Nilitia kwenye begi
Mm.
kama ina maana kama naondoka nayo. Sasa ile nafika Dar es Salaam hapo nakuta
Mm.
ule mfuniko ule wote umeruka.
Mm. Swali langu ni hivi, mlo wako wewe ni mara mbili mpaka unaposikia njaa.
Lakini yes.
Swali langu linakuja, dawa ile ambayo unatakiwa ule mara tatu unainywaje?
Asubuhi si baada ya chai nakunywa saa 4 saa 5 mchana napiga kavu.
Sasa uone uitumii mara tatu.
Mchana nakunywa nakula matunda matunda hivi.
Hmm?
Lakini ule yaani kile chakula kizito kwamba ugali sijui nini.
Ina maana tokea tukutumie unatumia hivyo.
Hiyo nimeanza kama leo wiki kisha system. Ya mwanzo nilikuwa natumia kilo hazipungui, kila nikipima 95, 97, 100. Tosha.
Huko kote wakati nipo Kigoma, ina maana hii ulikuwa unaitumia mara tatu kwa siku.
Hiyo si naitumia baada ya kutoka Kigoma.
Mm.
Eh,
Ndio ulikuwa unakunywa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni.
chupa ile yaani chupa ile lita 1.
Mm.
Siku 7 tunaikata. Siku 7 ya 8. Ila mimi nilikuwa ni tincha. Nilikuwa niko njaa. Muda mwingine kwa sababu ukinywa unapata njaa, lakini njaa. Njaa ilikuwa hamna.
Kwa siku unanywa mara ngapi kwa muda gani?
Nini hiyo asali?
Mm.
Mara tatu.
Saa ngapi, saa ngapi na saa ngapi?
Mida ya chai kisha mara nyingi saa 4 saa 5. Mchana mwanzo mchana nilikuwa nainywa saa nilikuwa nakunywa kwanza, naanza na kunywa nakula msosi kwanza saa 8.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Saa 8 kamili nakula chakula. Saa 9. Saa 9 nakunywa 45.
Mm.
Baada ya nusu saa ndo nakunywa hiyo asali. Sasa hivi nilipogeuza nikaa nakunywa kwanza 45, alafu chakula, alafu ndo asali, ndo nikajikuta sasa kula vile hii.
Mm.
Maana unakuwa free mpaka saa 9.
Mm.
Kunywa hiyo 45 irudi ukae kama dakika nusu saa uje chakula sasa. Unajikuta sasa hivi unakunywa saa sasa unakula chakula saa 9:30. Kwa hiyo unakuta tena mpaka saa 6 usiku.
Hapa unakaa siku ngapi?
Hapa niko mpaka Jumapili na
Jumla inakuwa siku ngapi kutoka leo? Tumeanza leo.
wiki ijayo nataka niombe nitakuwepo.
Sasa mimi na wasiwasi, kumbe tunapoteza nguvu, matumizi sio sahihi. Mm. Saa 2 ndio umeshakunywa chai, umekunywa dawa. Saa 7:30 mwisho saa 8. Saa 1:30 mwisho saa 2 wewe umeshakunywa. Sasa hii wiki tuanze leo kwa maana ya saa 1:30 mpaka saa 2, alafu kesho mida hiyo kwa muda wa wiki yetu hii moja ambayo tunakwenda nayo, tuone majibu yako vipi.
Naomba ni noti. Saa 2 kuna 49.
Hata ukinywa naye sio mbaya.